Kwa kifupi kwamba sisi hatupokee rushwa ya mtu, lakini kanuni na taratibu zetu ndio zinafanya kazi. Ina maana kwamba kocha wa mpira wa miguu hapa kambini, mchezaji hana thamani kuzidi mganga wa kienyeji, na hilo ndio linasababisha kuvurugika kwa mpira kambi ya Nyarugusu. Lakini pia tutabadili kwenye mfumo wa lalamiko. Ina maana kwamba tutapandisha ada ya lalamiko na kukata rufaa, na hata bodi nitawaambia na wenyewe waweke ada pale, kwa sababu sisi tutafanya lalamiko itakuwa laki, lakini kukata rufaa kamati kuu 200,000, lakini bodi itakuwa ni 500,000. Lakini ukienda kwenye vitabu vya kimichezo ulimwenguni vinakuambia maamuzi ya mwamuzi ndiyo ya mwisho kwenye mchezo.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Eyo, uhali gani ndugu mtazamaji wa Sadi TV, ni East African Boy hapa Chocho Brown in the box N1 and 2, niko na rais wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani kwetu Nyarugusu, baada ya tukio ambalo lilikwenda kutokea katika mchezo wa fainali ligi daraja la pili kuweza kutokea ugomvi mkubwa sana, na imani ulikuwa na maswali mengi sana kujiuliza kwamba kipenzi chetu sasa hivi yupo katika hali gani, na nadhani muonekano huu ndio muonekano halisi wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani kwetu baada ya tukio kuweza kutupiwa mawe, miti mingi, kipigo. Hivi ndivyo muonekano wake halisi. Tunatamani kuzungumza naye baadhi ya mambo kupitia kazi ambayo anakuwa akifanya ya usimamizi katika shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani kwetu. Ni East African Boy, nyuma ya kamera yupo Director M, anasababisha unapata burudani kwenye simu pale ulipopoa, usiweze kujutia kwamba why umeendelea kukaa hapo. Hebu tuungane pamoja mpaka mwisho kabisa tuweze kufahamu katika zile changamoto ambazo anakuwa akizipitia hasa katika hali ya kuweza kuanzisha mashindano mpaka mwisho. Na imani ligi hii ya watoto wadogo Cup imekuwa ni ligi ambayo imekuwa na vurugu nyingi sana. Watu wamekuwa wakizungumzia kwa namna nyingine huko kusema kuwa ni ligi ya mabarua. Ina maana kila mechi inapomalizika basi migogoro inaanza hapo mbeleni. Kwa hiyo tunatamani kuzungumza na kiongozi hapa aweze kutuambia misimamo ya ligi ambayo anakuwa akisimamia inaendaje, lakini pia wadau wa soka ni kitu gani ambacho wanafeli mpaka kuona kwamba labda pengine uongozi na usimamizi wa ligi unakuwa ukikosea, kwa sababu mpaka vurugu zinapotokea basi wadau wa michezo, mashabiki wanakuwa hawaridhishwi kabisa na matokeo ambayo yanakuwa yakitokea uwanjani. Kuna rais hapa tuweze kuzungumza naye. Karibu sana, habari yako ndugu?
Salama, marhaba.
Shikamoo. Pole sana na kitu kilichokukuta kwa.
Asante sana, nimeshapoa.
Poa sana. Sana kufahamu kama AKA hapo ni kifupi Mayele. Natamani kufahamu kwanza, labda pengine kuna wadau ambao wanakutazama hawajakufahamu, japo wanajua tu kwamba rais wa shirikisho ni Kinwa tu. Natamani kufahamu pia majina yako halisi pia, ili wadau twende sawa.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Abe Maele Kinwa, kama rais wa chama kambi ya Nyarugusu.
Asante sana. Na amani, kwa muda mrefu sana umekuwa huna upinzani na watu wanapenda sana namna ambavyo unafanya, lakini ndani ya misimu miwili hapo iliyopita inaonekana kwamba mpira hapa nyumbani unakuwa unashusha na unapunguza ule ubora ambao ulikuwa nao hapo zamani. Natamani kufahamu tofauti wa ule uongozi ambao ulikuwepo unauongoza kwa kipindi cha nyuma na uongozi ambao upo sasa hivi.
Uongozi sio shida, uongozi ni ule ule, lakini kuna shida kwa vilabu vyetu. Marais wa vilabu ni kama vile hatujue miamko ya mashabiki, hususan mashabiki ndo wanavuruga na kusumbua mpira wa kambi ya Nyarugusu. Lakini pia marais wa vilabu na wenyewe wanachangia pakubwa kuvuruga mpira wa kambi ya Nyarugusu, na maana kwamba wanajikita sana kwenye uchawi, na mpira wa miguu bila uchawi unawezekana. Sasa wao wana imani sana na uchawi, na maana kwamba kocha wa mpira wa miguu hapa kambini, mchezaji hana thamani kuzidi mganga wa kienyeji, na hilo ndio linasababisha kuvurugika kwa mpira kambi ya Nyarugusu. Kitu cha pili, tunajaribu kufanya hizi mafunzo semina kwa viongozi, kwa makocha, kwa wachezaji manaoza, lakini wengi hawaitikii mwito, wanafika wachache. Lakini sasa utaelewaje wewe kama kiongozi wa mpira wa miguu? Unatakiwa usomee football leadership. Na tumefanya na viongozi baadhi, Kashindi Chile Sangani ametusaidia, tukawa tunapata msosi mara kwa mara. Nanyi watangazaji naamini mlikuwepo na nyinyi mlipita mafunzo. Kwa hiyo shida kwanza ni kutokuelewa.
Sheria, kanuni na taratibu za soka. Lakini pili, kuna vitu vinavyopitika tofauti na mpira wa miguu. Na maana kwamba ni hao ndo wanarubuni hususan waamuzi wetu kuharibu michezo hapa. Kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, wanaharibu. Kwa hiyo tutajisimamia kama ofisi. Tuna imani kwamba ligi ya watoto wadogo itamalizika tarehe 3 mwezi wa 8. Jumapili ijayo lazima ligi hii kabisa itafika tamati.
Asante sana. Sasa hivi zipo baadhi ya taarifa ambazo zinaendelea kupenya na wadau wengi wamekuwa wakitazama, japokuwa hatujawahi kusikia sauti ya Abel Kinwa mwenyewe akizungumza. Sasa hivi zipo posti nyingi sana ambazo zinakuwa zinaendelea mtandaoni kusema kuwa rushwa inaendelea na ndio inasababisha kwamba ligi yetu hii kuweza kuharibika. Hili swala unalipokeaje na unaweza ukalielezaje?
Ni kuongea kwa watu. Rais wa chama Abel Kinwa, hizo taarifa imeshapelekewa muda mrefu sana kwamba anakula rushwa sana. Lakini mpo nyumbani kwa sasa, kuna mandhari gani? Sina duka, sina pikipiki, sina kitega uchumi chochote. Sasa hiyo rushwa naipeleka wapi nikipewa? Lakini ni watu tu. Unajua kiongozi yoyote ndo analaumiwa. Lazima ukipewa uongozi lazima. Sasa ukiwa kiongozi lazima uwe na hekima na busara. Hivyo nilivyoumbwa mimi. Hata matusi pengine labda nilikuwa nimeshaacha. Hata hili lilitokea Jumapili. Nilikuja nikafikiria mengi kitandani, nikashindwa nifanyeje. Sasa nikiacha kweli nani atakuja kuinua huu mpira? Vijana wataenda wapi? Ina maana kwamba nitakuwa kama vile nimelaaniwa na vijana. Kaonekana kwamba ni hasira kwamba nitulie kwanza, niombe ushauri kwa watu wengine. Na nikaomba ushauri kwa baadhi ya wazee, niambia hapana, wewe endelea, changamoto za kazi. Kifupi ni kwamba rushwa hamna rushwa. Na ikiwa ni rushwa, nani anatoa rushwa? Hiyo ndio swali ndugu mtangazaji kujiuliza. Ikiwa wanasema anakula rushwa, sasa sawa, nana anampelekea rushwa? Na kwa nini ampelekee rushwa? Na ana haki yeye kama yeye. Ni hicho tu. Kwa kifupi kwamba sisi hatupokee rushwa ya mtu, lakini kanuni na taratibu zetu ndio zinafanya kazi.
Asante, na imani kwamba katika mpira wa miguu basi kanuni na taratibu pia sheria zilizowekwa ndizo huwa zinaamua. Kuna mchezo wa kati ya Asku dhidi ya Club United. Baada ya dakika 90 kuweza kuchezeka, waliingia kwenye mikwaju ya penalty na hivyo Club United kuweza kuibuka na ushindi. Lakini baada ya siku kadhaa, baada ya tetesi mtaani kusema kuwa bwana Asku wamekwenda kulalamika na hivyo pointi ambazo wangepewa Club United basi wamezichukua Otra. Hiyo ilianza kuonesha kwamba pengine watu wamekuwa wakidiscuss kusema kinachoendelea hapa mchongo wa rushwa, ndio maana wale pale wanapita. Hichi kimekaa.
Tuanze kwa nyuma, wacha tuende na hizi kesi. Gispor kalalamikia waamuzi, hakulalamikia Bilombe. Mchezo uliisha, penalti zikapigwa, lakini waliongea mengi ofisini. Hivi nani alitupa rushwa kwenye kesi ya Gispor na Bilombe? Hivi Bilombe angetoa rushwa? Hapana. Kwa sababu Bilombe yeye hakulalamikiwa kwenye barua ya Gispor. Gispor amelalamikia waamuzi kwamba wamekataa bao lake na penalti. Lakini ukienda kwenye vitabu vya kimichezo ulimwenguni vinakuambia maamuzi ya mwamuzi ndiyo ya mwisho kwenye mchezo. Na ndivyo tuliochukulia kama shirikisho, kama chama. Mchezo uliisha kwa amani na usalama. Lakini mpaka maandamano kwenye ofisi ya kambi walifika na watoto na wamama na wanini. Lakini mwishowe bodi ya michezo ikaamua kwamba hapana, mchezo uliisha. Bilombe inatakiwa aendelee na mashindano, kwa sababu waamuzi walifafanua sheria ya 10 ya bao. Najua hapa shida ndio huu tulisema kwamba mafunzo yanafaa. Sheria ya 10 ya FIFA board zile 17, ya 10 ndo goli, na maana kudhibitishwa kwa goli kuingia. Kuna masharti. Sio kwamba mpira umeingia nyavuni ni goli, hapana. Kuna masharti. Kwanza, huyu mwamuzi wakati kunyoosha mkono kupeleka kwenye senta, lazima amuone msaidizi wake, kumuuliza umevuka mstari wa goli, amkubalie ndiyo. Kulikuwa na offside? Hapana. Na labda huyu kuingiza, kabla ya kuingiza ina maana labda amefanya madhambi hapa. Kulifanyika? Hapana. Hapo ndo anafanya nini? Anaweka mkono kwamba ni bao sasa limekubaliwa. Lakini kukiwa na changamoto kati ya hizi tatu, Tayari hilo sio bao. Mpira japokuwa uliingia ukagusa nyavu, sio bao. Kuna madhambi yalifanyika kabla ya kuingiza, alimsukuma huyu beki, ndio maana akafunga kiurahisi. Kumbe kulikuwa na kosa. Sasa watu hapa kambini hawaelewi goli ni nini. Baadaye wakagusia offside, waligusia sheria ya 11 ya hizi 17, offside, kuotea. Sasa hivi mpangilio umebadilika, ni kuotea mwili mzima ndio kuotea, sio kwamba mkono sasa hivi. Na sisi ligi inayokuja ya JRS na Shabani Cup lazima tuite makochas na manahoza na waamuzi tuwape hizi taratibu. Sasa wakafafanua hiyo sheria ya 11. Na ndio maana wale watu wa bodi wakalizia ni kweli wanachokiongea waamuzi wako sahihi. Lakini jambo la pili kuhusu kesi ya Mauzo na Makabi Hasira, kanuni zetu ziko wazi za watoto wadogo kama ziko wazi sana, ni kwamba Mauzo na Makabi Hasira ni kanuni sisi ndo tumeweka kama kamati ya shirikisho. Na maana tunajikusanya kama baraza la nidhamu, kamati kuu, tunakaa kwa chini, tunatengeneza hizo kanuni za ligi, tunawapa timu, timu zinapeleka ili zifanye kazi kwenye ligi. Sasa timu husika imeandika, imelalamika na kile kipengele wao wamekiweka. Mtangazaji wao utasemaje? Wao ndo wamekiweka kile kipengele, kimekuja kwetu, ametukumbusha kwamba au walifanya hiki, lakini ibara imesema hivi, kipengele A ni hivi ni hivi ni hivi. Sisi kama chama tufanyeje?
Mtasimamia
Tumjibu aje ile timu? Lazima. Sasa hapa hivi watasema kwamba Mauzo katoa nini? Rushwa. Hapana, hamna rushwa. Tunaenda kwenye hili sakata la Asku na Club United. Ni kweli alichokifanya Asku, yeye kaweka dawa yake bila mtu kuona, yeye hajaweka hadharani, amejificha. Lakini kukawa mchezaji wa Club United kaenda kutoa ile dawa sasa hadharani, watu wa cha kwanza alichokikosea, aliitwa na mwamuzi mara mbili mara tatu, aje kubali mwishowe akaenda akatupa ile dawa. Ilifanya kosa. Kwanza taratibu za soka zinasema hivi, ikiwa ni ncha kali, msumari, chochote kile, mwamuzi ndo anatakiwa yeye akiguse. Aidha mwamuzi aite mmoja wa mlinzi, ina maana kwamba polisi au sungusungu kwa hali ya hapa kwetu, amuite aingie uwanjani, akiokote, haende akitupe. Ndio utaratibu, sio mchezaji. Na ikiwa mchezaji ataokote, na maana anatakiwa amuonyeshe nani? Mwamuzi. Kwa hiyo yeye akakimbia na kile kitu, na maana alisababisha vurugu, mchezo ukastopishwa, kukawa. Sasa kuna hicho kipengele kinasema kwamba muhusika ataonyeshwa kadi ya njano, na siku hiyo muhusika akaonyeshwa kadi ya njano, na hapo ndio kulikuja utata. Baraza la nidhamu likaona hapana, tayari kuna hichi kipengele kimetubana. Kuna kadi angalau ingeonyeshwa hata wachezaji Asuku ni taharuki, hata wale Asuku waliokimbiza na wenyewe wangeonyeshwa kadi ya njano kwa afadhali. Na ndio maana uliona baraza la nidhamu na kamati kuu hapana, Asuku yuko sawa. Lakini wakizungumzia mambo ya ligi,
kutokana na mikataba ya uendeshaji wa ligi ya watoto wadogo Cup inaeleza kuwa endapo timu itakapoleta ugomvi basi itakuwa imejiondoa kabisa kwenye mashindano. Na imani katika mchezo kati ya Regideso dhidi ya Alliance palitokea pia ugomvi ambapo mwamuzi alikwenda kuamua kwamba mchezo umemalizika, lakini baadaye ilipangwa siku nyingine tena kuweza kumaliza dakika kadhaa ambazo zilikuwa zimebaki za mchezo. Ile pale ilitumika katika kanuni gani na taratibu gani ya mchezo?
kwanza kifupi ni kwamba sisi na wadhamini watoto wadogo hatuna mkataba wa aina hiyo. Kwanza nitoe hicho, ni kwamba walileta mkataba wao. Walipoleta mkataba wao, sisi kama chama tukasoma, tukasema sawa, tumeona, kwa hiyo nendeni, sisi tutakaa kama shirikisho, kilicho kizuri kubali, kilicho kibaya sisi tukitoa. Na ndivyo tulivyobaki kwenye ofisi, tukakubaliana hichi kitoke, hichi kitoke, lakini hichi kibaki. Na walipoenda wakurudi tena na ule mkataba. Sasa ule mkataba waliotupa mtandaoni ule ulikuwa mkataba wa kupokea fedha au pesa za waamuzi, za shirikisho, protocol na ulinzi na usalama.
Ndo tukasaini kweli tumepokea pesa zao, lazima tusaini kwamba tumepokea. Ni hicho ndo kilichotokea. Kwa hiyo hatuna mikataba na watoto wadogo. Kwanza yeye hana mamlaka ya kusitisha kwamba baraza la nidhamu liadhibiwe. Mdhamini mdhamini eti yeye aadhibu eti baraza la nidhamu lote liadhibiwe. Mpira wa wapi? Kitu cha pili, yeye kasema kwamba walileta vurugu ya kupigana. Mchezo wa Regideso na Alliance hakujapigwa mtu yeyote yule, ijapokuwa kulikuwa tatizo la mchezaji aliyekimbia mchezo kufanyiwa sabu. Hapo ndo kilitokea chanzo. Makosa yakaonekana kwamba timu ya Alliance imefanya makosa kwa kufanya sabu ya mchezaji aliyekimbia mchezo. Lakini kitu cha pili, waamuzi wetu sisi, waamuzi wetu walikosea kukubali kufanya nini sabu. Lakini kiongozi wa Regideso naye alikosea kwenda kutoa mpira uwanjani kuleta nje. Ikaonekana ule mchezo, baraza la nidhamu likakaa likasema hapana, kwa sababu makosa yametendeka kwa pande zote. Ule mchezo umeishia pale 0-0, kila mtu apewe pointi moja moja. Ina maana kwamba kipengele kilikuwa kinaonyesha wazi Regideso hajagoma kimaksudi, aligoma kisheria. Hawezi cheza na mtu aliyekimbia mchezo, ni kama kaonyeshwa kadi nyekundu. Kwa hiyo kwa hali ya ugomvi hakujatokea ugomvi, hapana. Na ndio maana sisi tulifanya hayo. Lakini kwa sheria za watoto wadogo hapana, hatuna sheria kama na hiyo sisi kama chama.
Malalamiko yamekuwa ni mengi hasa kwa waamuzi. Nyinyi kama baraza sasa mnafanyaje ili kuweza kutatua labda pengine malalamiko asizidi tena kuendelea?
Hiyo ni taasisi tunafanya nayo vikao sana kwenye chama. Mimi nimetangulia kusema kwenye tumeanza mazungumzo kwamba wanaoharibu waamuzi ni marais wa vilabu. Kuna kitu hapa wanawaona nacho na ndio hicho kinasumbua. Kwa hiyo wakishawaharibu hawa mareferees wa hapa wanabobea, wanajua sheria za soka, lakini kuna kitu tayari wameshadanganywa nacho, ndo wanaenda wanavuruga. Lakini pili, sio kwamba wao na wenyewe wanakosea kila mchezo, hapana. Na sisi hapa wadau wa kambini hatufahamu kanuni na taratibu za soka, ndo shida. Wewe bao likiingia, mfano KNR1, bao nzuri limeingia, wewe unakuja eti alikuwa ameshaotea. Wewe ulijua juaje na ulikuwa sehemu gani mpaka uhakikishe kwamba alikuwa ameshaotea? Na maana kwamba bao limeingia vizuri, wewe hacha muamuzi aamue ni kweli limeingia alijaingia. Na ikiwa kuna shida basi lalamika, sisi tuadhibu ule muamuzi kwa makosa yake. Media zenu hivi zinatusaidia, tunaangalia kumbe alikosea, wacha tufanye hiki. Kwa hiyo waamuzi ni kweli wanalalamikiwa ulimwenguni, waamuzi wanalalamikiwa, lakini kuna michezo mingine wanasimama. Mfano mchezo wa fainali huu wa majanga yametokea, ulikuwa vizuri sana, yani ulikuwa vizuri sana, lakini yalitokea tu kwa hali ya mashabiki hawajalizia sijue. Lakini kitu cha tatu wanaosumbua sana mpira kuharibika kambini ni hao waganga wetu wa kienyeji. Matatu nendeni, ni matatu moja. Sasa hayo matatu yamewageukia, sasa utasemaje? Sasa yamegeuka. Vurugu lazima iwepo. Mganga alikuja ametuaminisha kwamba ni 3-1. Sasa iweje igeuke kwetu? Sasa wakishindana na waamuzi kule kuwapiga, wanakuja nyumbani, huyo ndo alitugeuka. Huko nako vita vinaanza. Kwa hiyo hivi vitu kama vitatu vinasumbua sana mareferees kulaumiwa. Mtu anatoka nyumbani na matukio, lakini kitu cha pili kutokuelewa utaratibu wa soka. Na mwamuzi ni binadamu, anaweza akakosea kweli, hapo tumeona amekosea, lakini tu wavumilivu. Ni hicho, lakini tunafanya nao vikao sana ili kuweka mpira sawa.
Sawa, katika ile hali, maana sasa hivi mpira wa miguu umepunguza ubora, maana namna ambavyo tulikuwa tunatazamia ulikuwa unakuja kwa kasi ambapo pia ungetufikisha sehemu fulani. Kuna baadhi ya wachezaji pia wamekuwa waki-improve, wanakuwa. Sasa katika ile hali ya kuendelea kusimamia kwamba ligi iendelee kuwa katika ubora wake, wewe kama kiongozi unaweza ukawa na kitu gani cha kuambia wadau wa soka kwamba mambo gani ambao umeandaa ufanye nini ili kukuza mpira hapa nyumbani?
Kwanza chama kama chama tuna mfumo tutaubadili. Yes, tutabadili mfumo, lakini pili, shirikisho itajikita sana na hao wahalifu wanaoharibu ladha ya soka kama Nyarugusu, kwa sababu kuna watu wanaingia jana Sasa hivi wameandikiwa samasi, sijui imefikaje. Wananiambia kwamba niende nifungue mashtaka, lakini nahofia sura yangu ikifika pale inaweza tokea lingine. Ni kwamba nitaenda, inawezekana Ijumaa au Jumamosi. Niwaambia ikiwa wameshikwa washikiliwe hadi pale nitakapoenda mimi. Tutaangalia hichi cha mafunzo kwa ajili ya wadau, kwa sababu ni lingine linasumbua mpira wa kambi. Bao kuingia alijaingia, bao hivi alijafanya hivi. Lakini pia tutabadili kwenye mfumo wa lalamiko. Ina maana kwamba tutapandisha ada ya lalamiko na kukata rufaa, na hata bodi nitawaambia na wenyewe waweke ada pale, kwa sababu sisi tutafanya lalamiko itakuwa laki, lakini kukata rufaa kamati kuu 200,000, lakini bodi itakuwa ni 500,000. Yani hivi hivi ligi inayokuja ndo tunabadili tena, tunaliweka kwenye kanuni, na atakayekataa yeye aache, sisi tunaendelea. Na maana kwamba itakuwa tuone mtu alalamiki sio kwa hisia, alalamiki kisheria, kikanuni. Mfano tulisoma barua ya nani ya mauzo sorry, ya Makabe kukata rufaa, hajapinga kipengele cha mwenzake. Sasa na ndio maana tunasisitiza timu iwe na msemaji, timu iwe na mwanasheria. Huyo ndo atabobea kwenye masuala kwamba tulalamike. Kwa vipengele vipi? Hiki hiki hiki. Baraza la nidhamu kupokea barua itakuwa tayari imeshajiridhisha, hapa hakuna kingine. Hata hiyo rushwa inayoongelewa hiyo haina nafasi. Kanuni tayari imewabana watu wa baraza la nidhamu. Kwa hiyo kuna miundombinu, kuna mipango, mtangazaji, mtaijulishwa. Tutaweka huu ubora na ladha ya mpira wa kambini lazima.
Shukrani sana. Niseme pole kwanza na kilichokukuta, lakini pia ningetamani uweze kuwaambia wadau kuwa wajiandae vipi katika michuano mingine ya ligi ambayo itakuwa inaendelea hapa nyumbani.
Ni kweli niombe tu kwamba kilitokea, naamini hakitorudi tena. Wadau na wenyewe ni binadamu, naamini waliona kilichotokea. Hadi kuna mtu amenipigia simu South Africa kwamba ni kweli hichi, aseme ni kweli kama unavyokiona. Nilitaka nifiche lakini ilazimika. Lakini mwingine Burundi akaniambia wewe ndo rais wa chama, na kwa nini wakimbizi hadi rais wa chama? Yaani ni mambo ya aibu. Na maana ni aibu kubwa kwenye mpira wa kambi. Mpira wetu ulikuwa vizuri, sema changamoto zimetokea kwa hali kama na hii. Lakini niombe kwa wadau kwamba tujaribu kuwa wavumilivu, tujaribu kuwa wadau wanasoka, na kwenye vikundi vyetu tuchambue soka kama soka, tusichambue kama mashabiki. Unapendelea hii timu ndo unafanya hiki. Kama nilivyosema kuhusu Club United na School Troa, ni vitu viko kikanuni, japokuwa bodi inafanya vya kwake tu, lakini hata jana nimewapigia ni kama vile mumeonea ofisi ya chama. Na hivi nimeomba kikao na bodi. Nimeomba nikiwa vizuri, ninaomba kikao chama cha mpira na bodi, tukae chini tuliweke sawa. Wakikataa masharti yetu, makubaliano yetu, na maana kama mimi nitaachia kabisa kazi. Hilo nimeliomba kabisa. Kwa hiyo ni kwamba tuwaombe wao uvumilivu, tukubali kushindwa na kushinda, na maana matukio tukubali, ili tuweze hii ianze vizuri iishe vizuri. Niombe wadau wasitishike na hiki, wadhamini wajitokeze ili tuendelee kusapoti vijana. Sisi vijana wacheze mpira, lakini wadau wa kambi wafurahi. Leo hivi watu wataenda viwanjani wanafurahi, itapendeza sana. Mimi niombe sana ndugu mtangazaji kwamba mpira wa kambi tutarudisha heshima yake. Tuna vitu tutafanya na bodi pale ili tuweke mambo sawa. Hatuwezi enda hivyo, anayeharibu mpira wetu sasa hivi ni bodi. Kwa hiyo wanatuachia mzigo. Hiyo timu, kuadhibu timu sio shida, adhibu mhalifu. Na mhalifu sisi soka hatuwezi kumwadhibu. Atakaye mwadhibu ni nani? Ni serikali. Na ndio maana niliwaambia hapana, nyinyi serikali mchukue jukumu lenu. Tukibana wawili watatu wanne, watu watashtuka, watasema ndio ile limeletwa sasa, wacha tukimbie. Kwa hiyo niombe sana wadau wetu wanaonipata kwenye TV kwamba tuwe wavumilivu, tufuate mambo ya soka, kanuni hizo ziheshimiwe, na naamini hivi karibuni, naamini Ijumaa ndo kutakuwa na kikao cha baraza kuu kitasimamiwa na mwenyekiti wangu makamu, na watu wa baraza la nidhamu watakuwepo.
Ili vilabu vyote daraja la kwanza na la pili ya TRS. Tutatangaza leo kwenye media, na kuna mdhamini tayari wa daraja la kwanza yupo. Naamini tutaongea, ameniambia atanipa majibu leo, watakutana na watu wake. Kwa hiyo daraja la tatu tayari yupo. Daraja la nne tayari draw imeshapigwa. Wanawake vile vile mdhamini yupo. Kwa hiyo
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.